Syllabus.
Rapper Baghdad ambaye kwa sasa anafanya kazi zake za muziki chini ya Vipaji TZ ametangaza mpango wao mkubwa wa kushambulia game ya muziki hapa Bongo, mpango ambao umepata jina la Non-Stop Project, ambapo kila mwisho wa wiki watakuwa wakiachia kazi mpya kwa mashabiki wao. Baghdad ambaye amebadilika kwa kiasi kikubwa kuanzia michano mpaka muonekano wake, amesema kuwa kwa kufungia wiki hii watatambulisha kazi yao ya kwanza ambayo inakwenda kwa jina la Ni Shida, na hapa anaeleza mwenyewe kuhusiana na mpango huu.
Project inaitwa Non-Stop, ni kuachia video kila Ijumaa na Jumamosi yake tunaachia audio. Namaanisha Vipaji TZ. Vipaji TZ ni sehemu ambayo inakutanisha wasanii wasiopungua 9. Baghdad akiwepo ndani, kuna Gift, kuna Baita, Mpalala, Syllabus, Ninja, Dream, Harriet pamoja na Loveness, na producer wetu akiwa ni Abal the Process. Tumechukua mahali, tuko kambi yetu iko Kigogo. Kwa hiyo wiki hii tunaanza na ngoma inaitwa Ni Shida, ambapo upo ndani yuko Baghdad Baita kama rappers, lakini pia kwenye chorus wako watu wawili, yuko Syllabus pamoja na mwanadada anaitwa Joe Gift. Production ya Adam Juma, video ni kwamba tushashoot mpaka sasa video 3. Tunamshukuru Mungu na zimeshakaribia kumalizika. Video ni video ambayo inaweza kufika mbali sana na sio video ambayo inaweza ikaangaliwa tu Tanzania, Kenya na Uganda. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshoot video tofauti na track yenyewe ni shida, kwa hiyo hata video yenyewe ni shida pia.
Okay, huku house girl naye anamtaka houseboy wa jirani, sekretari naye ni msosi wa bosi kazini.
Mdau mkubwa wa filamu ambaye pia anamiliki kampuni za utayarishaji video, Paul Mashauri, amewataka vijana wenye vipaji na wanaopenda fani ya kuigiza hapa nchini kuamka na kuchukua hatua kujiingiza katika fani hii ili kusaidia kuleta ladha, vipaji na mawazo mapya ili kuendeleza fani hii ambayo inakuwa kwa kasi Tanzania. Mashauri katika mahojiano yake marefu na E-Newz amesema kuwa anaamini kuna vipaji vingi miongoni mwa vijana mitaani, lakini kutokana na hofu na kutokujiamini wanashindwa kuchukua hatua kuelekea vipaji vyao na hivyo kujikuta wanapoteza nguvu kazi bure. Paul amesema kuwa yeye binafsi katika nafasi yake amefikiria kuingia katika uigizaji kwa kasi katika siku za usoni ili kuonyesha na kutumia sehemu nyingine ya karama na vipaji ambayo amebahatika kuwa navyo. Karibu katika industry Paul Mashauri, tunakusubiri. Tuone chezea uigizaji.
You taught me all I know in this life.
Mwigizaji mahiri kutoka Nollywood nchini Nigeria, Osita Iheme maarufu zaidi kama Pau Pau, ameripotiwa kuwa katika mpango wa kufunga ndoa na mpenzi wake kutokea huko nchini Ghana katika siku za usoni. Osita amesema kuwa harusi itakuwa ni tukio la siri litakalohusisha watu wa karibu tu wa familia, na kutokana na maelezo yake yawezekana akafunga ndoa na mwigizaji maarufu nchini Ghana aitwaye Nana Ama McBrown. Osita amesema kuwa harusi itakuwa ni tukio la siri litakalohusisha watu wa karibu tu wa familia, na kutokana na maelezo yake yawezekana akafunga ndoa na mwigizaji maarufu nchini Ghana Bibie Nana Ama McBrown. Kwa hatua hiyo, Osita atakuwa anafuata nyayo za rafiki yake wa karibu Chinedu Ekedieze ambaye alitangulia kufunga ndoa na kumwacha yeye akiendelea kuwemo kwenye kundi la makapera. Osita, hivi ni kweli hiyo dada Nana atakuwa ndo mkeo? Wedding bells. Da, hawa matoli wana vituko hawa matoli.
Big Dada, tell me who had that Kubon Siga, Puff the non-stopper, international, one chief rocker, like a people help me, jiggy jiggy, biggie biggie, heavy heavy, baby do you want me? But trust me, not too many fly like me. The big daddy holler me, I the biggie, long time, she down, wishing you was a friend of mine. Yeah, God bless, not to let jiggy more. And then you got to do this that what you looking for. Biggie biggie, heavy heavy, baby do you want me? Heavy.
Siku hizi dili sembe na siku hizi dili nyanga, nazo bili za wazembe zipo kwenye shanga. Demu wa boy kiwembe, boy wa demu ni panga. Ukiambiwa sikubane sikufanya uvae. What up, it's your boy BJHDD with my boy Abba Process, Vipaji TZ forever. Usiache kuangalia E-Newz, burudani sehemu ya maisha. Hala 5.
Yeah, unaangalia EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifa Chezeyer Nyalifa ni noma. Yeah, ni siku ya Friday. It's a Friday people, right? Yeah, kama kawaida katika Hala 5 yetu hapa kuna brother hapa moja kwa moja. Yeye ni Paul Saliboko wa Kivule na wasalimu Teacher Benedicta na Teacher Upendo wa Kingdom Heritage Model School. Pia na wasalimu marafiki zangu wote wa Winners Chapel Dar es Salaam. Mwisho na wasalimu wazazi wangu baba na mama Richard Saliboko hapa hapa Kivule, pasipo msahau Uncle Kinyalifa.
We, mimi naitwa Nyalifa, sio Kinyalifa, tafadhali eh. Haya bwana wa studio Hala 5, thank you very much. Kuna brother mwingine anasema ni Charles Mjeshi Raida, boda boda wa Moshi Kilimanjaro 5 kwa Joram Christopher Sia Pascal Aswe Livini Kalisti Ndege wa Kilema Pofo Moshi. Hey, na wengine wengi chezea Dominic Nyalifa wewe utadeki bahari mpaka ikauke sio miaka mingapi. Okay. Kuna baby drama amevutia kabisa anapendeza, anasema hey there, I'm Princess Nadia Hamis from Kigamboni Mji Mwema. I love you ATV, chezea Nyalifa wewe hala, and I love you too Princess Nadia. Thank you. Hala 5. Have a nice Friday. Kuna brother mwingine anasema hapa hi majita wote wa Araf Islamic School pamoja na majita wote wa Mwanzange. Hala 5. Thank you. Salimeni sana huko Araf. Hala 5 sana. Kuna mafans hapo wametokeleza anasema aje guys, what up, what's up? Eh? You know what? You already choosing the number one news channel. It's EATV and it's E-Newz. Not Dominic Nyalifa. It's your boy, Emma the boy. From where you already know. Keep on watching E-Newz. Thank you. Hala. Yeah, it's a Friday. Check out our video. Hala 5 yetu. Chezea. Mimi na wazima tuzi mpaka mwisho wa dunia.
Badanga East Africa Television E-Newz with Dominic Nyalifa, Mudi Dizo na
Chelsea Msuya. Mary Joseph.
Obi-Wan, mpango mzima E-Newz, mpango mzima Chendege Sofo sio mzazi mwanzo mwisho alabi.
Alabi.